Shukrani Egidius Audax. Na sasa tuelekee mkoani Dodoma. Serikali ya mkoa wa Dodoma imesema inajiandaa kutafuta vifaa vya uokoaji ili kukabiliana na majanga mbalimbali kipindi hiki ambacho serikali inahamishia makao makuu yake mkoani humo. Mkuu wa mkoa huo Jordan Lugimbana amesema kufuatia hatua hiyo ya serikali, mji mkuu Dodoma ambao pia ni makutano ya barabara kuu nne mashuhuri ikiwemo ya Cairo hadi Cape Town, yani C2C, ni wakati mwafaka sasa kuwa na vifaa hivyo. Mwandishi wetu Idi Maalim ameandaa taarifa ifuatayo kutoka Dodoma.
Siku mbili tangu kutokea kwa ajali iliyosababisha kifo cha aliyekuwa mwenyekiti wa UWT mkoa wa Dodoma na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa Salome Maria Kiwaya, serikali ya mkoa wa Dodoma imesema kuwa ni wakati mwafaka sasa kwa Dodoma kuwa na vifaa vya kisasa vya uokoaji.
Sisi kama mkoa, na hasa katika kipindi hiki ambacho sasa tumeanza kupokea na kujiandaa kwa ujio wa serikali kuja makao makuu, tumeona sasa ni vizuri pia kuendelea kuweka umuhimu wa kipekee hasa katika eneo la kuwa na vifaa vya uokozi. Hapa sio makao makuu tu kwa maana ya kukusudiwa kwa maana ya serikali, lakini wote tunakubaliana ni ndio njia kuu ya watu wanaotoka upande mmoja kwenda upande mwingine.
Akizungumza wakati wa ibada ya kuuaga mwili wa marehemu Mama Kiwaya, waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI George Simbachawene amesema serikali imeondokewa na kiungo muhimu.
Serikali inatambua mchango mkubwa wa marehemu Salome. Salome alikuwa ni kiongozi. Tumepoteza kiongozi.
Kufuatia matukio ya ajali za mara kwa mara, Askofu Mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki la Dodoma Beatus Kinyaiya, licha ya kuwataka madereva kuwa makini, ameitaka serikali kuweka utaratibu wa kuwadhibiti madereva wazembe.
Viongozi wapendwa wa mkoa, najua mpo mnanisikia, naomba muhakikishe vyombo hivyo vipo ili likitokea lingine, japokuwa tunaomba lisitokee, isiwe tena kama hivi.
Taarifa ya familia ya marehemu Mama Salome Maria Kiwaya iliyosomwa na mwanaye Therapius Kiwaya imesema mama yao alifariki katika ajali ya gari kutokana na kukandamizwa kwa muda mrefu kutokana na kukosekana kwa vifaa vya uokoaji.
Na mashuhuda walieleza kwamba walikuwa wanasikia sauti ya Mama Kiwaya akiomba msaada wa kunasuliwa kwa takriban masaa 2 bila mafanikio.
Kutoka makao makuu Dodoma, Idi Maalim, TBC.